Thank you for having me. Yeah, I was married. Na tukakaa na bwanangu vizuri, though alikuwa anakunywa pombe. And my mom alikuwa anatutembelea most of the time, anakuja then anaenda nyumba.
Now in your, yani kwa nyumba yenu, your matrimonial home.
Yes.
How long were you married for?
It was 3 years.
Did you have any children?
Yes, two. Alikuwa anakuja anatutembelea venye tu mzazi anakuja anatembelea mtoto. Then nikakuja kasikia nikaona tabia fulani yeye na bwanake. My mom alikuwa anakunywa pombe hata kwa village. So the time alikuwa anakuja, alikuwa sometimes bwanangu ananunua pombe, anamnunulia mama, anamnunulia kwa hizo vibanda za mapombe. Nikawa siko comfortable na hiyo behavior. I talked to my husband but haikutulia. Nikaambia mom, if you want to see me, wacha mimi nikuje ushago. But hakusikia. So siku ya Sunday mi nikaenda church with my kids. I left my husband kwa nyumba akiwa amelala juu alikuwa amesema amechoka. Then nilivyofika church, mtoto wangu mdogo akafika at a point akawa stubborn kiasi cha kuwa hata singetulia kwa church. The time ilifika kitu kama saa 6, nikaona hakuna haja kuendelea kukaa juu the moment naingia kwa church anakuwa anasumbua anasumbua, hata huwezi kaa. I decided to go back home. Kufika nikafungua mlango ya sitting room, nikafungua, then nikasikia yani siko comfortable. Nikaacha huyu mtoto wangu mkubwa hapo kwa sitting room, nikaenda kwa bedroom. Then the time niliingia kwa bedroom, what I saw,
It's okay, take your time. Take your time.
I found my husband and my mom making love.
Na venye uliingia ukawapata, walikuona?
Yes, they saw me. I asked my husband, Jack, what is going on? He told me, venye unaona.
Yaani haogopi, anajibu saa hata na kiburi venye unaona.
Yes.
Na mama yako?
She was there. Kaisha nguvu kabisa. I asked my mom, "Mom, is it you? Is it you?" Kaniambia ni mimi. Niliisha nguvu kabisa. The painful thing is my daughter.
How old is your daughter?
He was 4 years. Aliwaona. Because the time niliingia bedroom, alinifuata.
Nyuma.
Yes. Aliona kila kitu. Mi nikasikia tu siwezi endelea
Kaishiwa na nguvu.
kabisa.
So you're still in the room, they're still in the room.
Siwezi Yes.
Your daughter is in the room. Ule mdogo pia ako kwa room sasa.
My daughter is beside me, standing, anawaangalia. Akaniuliza, "Mom, nini shosho anafanya na baba?" Nikasikia tu siku yangu imefika mwisho. Nikaangalia kando 'cause hata sikuwa naweza hata kumove. Kaangalia kando kitu naweza pata tu angalau nijitoe uhai, nikakosa. Mtoto mwenye nilikuwa nimebeba venye nilimweka chini akatambaa. Nikaona hakuna, sina option nyingine isipokuwa tu ile leso alikuwa nimembeba nayo nijimalize nayo. But God is faithful. Mtoto venye alitambaa, alitambaa tu na hiyo leso.
Okay. So you wanted to kill yourself?
Yes.
Hang yourself with the leso?
Yes. But then I told my daughter, enda uniitie rafiki yangu, jirani yangu, enda uniitie, ya, enda uniitie jirani yangu.
Jirani.
Akaenda akamwita, akakuja nikamwelezea, nikamwambia just take care of these kids, siwezi endelea tena. Akaniambia siwezi kuacha hapa.
Because aliona you're in shock, you're not yourself.
Yes. Siwezi kuacha hapa.
She took me with my kids, tukaenda kwake. Kaenda tukakaa, akaniongelesha. Nika spend the whole of that Sunday hapo, Monday mpaka afternoon. Ndio mimi nikawa nimeshikwa tu, nikawa nimetulia kidogo, nikawa nimeshikwa na usingizi kidogo, nikalala. Naye akatoka, jirani yangu huyu beshte yangu akatoka akaenda. Sasa the time nililala, nikalala usingizi ya kiasi cha kuwa sikuwa najielewa. Kumbe hiyo ndio the time bwana alikuja, kaingia kwa nyumba.
Nyumba sasa yenyu?
Yes. Akabeba kila kitu.
Kila kitu, yani furniture, vyombo, kila kitu.
Kila kitu, Everything including my clothes, mpaka za watoto. And he left.
Where did he go?
At that time sikujua. He left.
Yani anawacha wewe na watoto bila chochote?
Yes. Nikijaribu kumcall, achukui simu. That's the time sasa tena nikasikia, ai, imefika mwisho.
'Cause tena ndio hiyo, it has happened, the thing with your husband and your mother.
Yes.
Tena sasa unaanza maisha from zero.
Yes.
Ulikuwa na kazi hiyo wakati?
Sikuwa na job, I was jobless.
So hata unafikiria pengine nyumba umeachiwa, rent, chakula ya watoto.
Hata sijui nitaanzia wapi. Hata sijui nitaanzia wapi.
Did you reach out to him, Jack?
Nikajaribu kumcall the following day, mpaka najaribu kubadilisha namba, hakuwa na pick phone. Nikakaa. After sharing my stories with my neighbors, watu wenye najua, wakanisaidia, nikapata venye naweza anza maisha. Then after kukaa, mimi nikaanza nikakodisha nyumba yangu, kawa napatapata vibarua tu kidogo kidogo. After kama 5 months, he called me.
Now Jack.
Yes. And he told me, "Hannah, I want you to forgive me." Kamwambia, "Nilikusamea kitambo."
So since it happened, you had gotten saved, joined the church.
Yes.
You had found a way to deal with it and you found your faith helped you deal with it.
Yes.
So ndio huyo mume wako amekupigia, anaomba msamaha. Je, mama yako?
Nilimpigia baadaye. After sasa Jack kunipigia, nikamuuliza, "Mko wapi? Mko na Jack?" Akaniambia, "No. Hata sijui, I don't know what happened that day. Na nataka ukuje tu tuongee." Nikamwambia, "Mama, hapana, sitaweza kuja, but kwa roho yangu sijakubeba na nimekusamehea. Hata mbingu yenyewe najua nimekusamehea, sina shida. All I want ni peace, ni move on na life yangu." She told me hajaridhika bado.
Hajaridhika kiaje?
Anataka niende home, niende nimwambie venye nataka. Nilimsamehea.
Those 5 months after Jack akatoka kule kwenyu nyumbani, alikuwa wapi?
Alienda akakodisha nyumba place fulani, akaanza kukaa huko, akaanza life yake huko. Though life yake haikuwa mzuri since hapo juu alienda, nikisikia akafutwa kazi, then akatoka, akawa amekaa tu hivyo. At that time alikuwa ananipigia simu kama alikuwa anataka tu reconcile na yeye, but nikamwambia, "No, unaweza tafuta mtu mwingine, but mimi I'm okay, hatuwezi rudiana. Hata though nimekusamehea, lakini hatuwezi rudiana. You can move on with your life, I have my life." He told me, "Naweza kuja kuona watoto?" Nikamwambia, "No, kuza hata sijui utaweza ambiaje huyu mtoto." Then tukakaa kama mwezi mmoja. Usiku, I remember tena ilikuwa tena ni siku ya Sunday. Nikakaa, nikapikia watoto wangu supper vizuri, nikakaa tu hapo just watching TV. Nikasikia mtu anaknock. Nikauliza, "Ni nani?" Kaniambia ni mama fulani. Juzi nilikuwa nimedinda kufungua. Then nikamuuliza, "Ni nani?" Akaniambia ni mama fulani. Mimi time nilifungua mlango nikapata ni Jack. Nikamuuliza, "Nini mnafanya hapa?" Akaniambia, "Hapana, naomba unisamehe." Nikamuuliza, "What do you mean?" Na hiyo time alikuwa kupumua, alikuwa anapumua haraka haraka. Nikamuuliza, "What is wrong with you?" Kaniambia, "Hapana, Hannah, nataka unisamehe." Nikamwambia, "Jack, I told you kitambo Nilikusamehea, sina shida na wewe. And he told me, "Hannah, thank you. Kama nikufa, nikufe na amani kama umenisamehea." Na Jack aka collapse.
Kwa mlango yako sasa.
And he died.
At your doorstep.
Yes.
So there is Jack.
Yes.
He's come to your house.
Yes.
How did he know where you live?
Aliuliza majirani zangu, marafiki zangu, akaambiwa penye nakaa.
So what happened next? Because this man mumekuwa naye, mumeachana, yeah?
Yes.
Then he comes and he collapses on your doorstep and he's pronounced dead. What happened next?
I called my neighbors. Nikawaambia juu nilikuwa tu neighboring, walikuwa najua the whole story. Nikawaambia, "I don't know what will happen to me because amekuja and this is what is venye kume happen." Wakaniambia, "No, hatuwezi kusema juu sikujua immediately kama amekufa." Nikamwambia, "Mnaweza kunisaidia tumpeleke hospitali?"
Ulikuwa unafikiria ni asthma attack?
Mimi nilikuwa nafikiria ni asthma attack, yeah.
At that point, maybe amecollapse tu.
Yeah. And hiyo time tuko nakaa naye alikuwa anatembea na inhaler. So nijaribu kuangalia mifuko yake nione kama maybe kuna inhaler nimpatie first aid, but hakukua. Wakanisaidia tukampeleka hospitali. Tulimpeleka Coptic Hospital, but the moment tulifika daktari akaniambia huyu amekufa kama like one hour ago.
It's pronounced dead.
Yes, nikamuuliza daktari, "Are you sure?" Nikamwambia yeah. My worry was familia yao itasema aje?
Ni wewe.
Ni mimi. Since till today wanasemaga mimi I know mtu mwenye aliua Jack, but I have nothing to do with it.
Okay, so that and much more to come here on Real Talk tonight as our guests keep sharing their stories with us. We also have an expert in studio, Catherine Muriithi. She's going to be putting into perspective for our guests how to deal with this trauma. Next, I want to invite our counselor and expert tonight, Catherine Muriithi, who is with Nisikize. She is a practicing counselor and therapist. She's just going to be putting the issues that we've had tonight into perspective and perhaps share with our guests and also you and I, how do you cope when you have such life-changing events happening to you? For Hannah, she found God, but we are still seeing that when she's sharing her story with us, it's fresh. So what can you say to Hannah?
Hannah, congratulations for sharing your story very bravely and with a lot of courage. What you have gone through is not a very easy issue, but you've been able to talk about it, you've been able to share about it. And we can see even from where we are seated that there's still a lot of pain. But pain is part of the journey towards healing. Tears are also part of healing. When you shared what happened, what we were able to pick was you went first into denial. You couldn't believe what you were seeing. This is your husband, the father of your children, the man you chose to marry. This is your mother, the mother who bore you, who raised you up. And so these were very significant people in your life, two very powerful people in your life. And then you find that they have betrayed you. They betrayed you to the core. Normally, we've seen people who've gone through such a shocking time and they faint and just die.
So that's the mind's way of coping.
That's a mind's way of coping. After going through shock and denial, we saw her getting very angry. Angry, and what she wanted to do was, I want to die.
She wanted to kill herself with a lasso.
Let me die. And that's what happens to many of us. Many times, people want to commit suicide. People are so angry that they feel, I don't want to live. But for some people, like what we saw Hannah do was, let me call my neighbor, which was a good thing. That was a good step, because when you call a neighbor, she kind of brings in some sense of reality or sanity into the situation.
It's also Support.
Some support. Come with me. You're not able to deal with this. Let's go. Let's go. Let's leave this situation. And you see, what was happening was not getting any better because her husband told her, unajioneaje? So there was no remorse.
With the mother, there was no remorse, there was no shame. So it was getting worse. And so this friend was able to remove her from that situation. And in life, we need people who are able to remove us from that situation so that we can be able to deal with what is happening, so that we do not make rash decisions which are tragic. That's why we see people committing suicide. We see others even killing those people.
So, Dr. Catherine, what would you say to Dennis? Because his was a bit different. He was a child, and really his family, the people that he should have been able